Mpira wa mguu ni mchezo wa upendo. Kwa kweli sijaelewa, nimejaribu kutizama kwa umakini sana lakini sijaelewa. Kuna vitu inabidi virekebishwe, na hasa kwa ndugu zetu wa masuala ya ulinzi na wa mashabiki kote kote, mtu jaribu kukubaliana kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa amani, na sisi tunakuja uwanjani, tunapotoka nyumbani kwetu tunakuja kuangalia kupata amani na furaha, hatuja kufanya ugomvi. Kwa hiyo inapotokea kwamba tunafanya ugomvi inatokea ni bahati mbaya. Kwa hiyo kwa sababu ni jambo ambalo naona maafisa usalama wamelishughulikia pale, siwezi nikalitolea maoni sana, kwa sababu maafisa wa usalama wanafanya kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan, ni maafisa usalama wetu. Tunaamini kwamba walichokuwa wanakifanya, tunaamini kwamba kilikuwa ni sahihi, kina prevent labda kina prevent haki na uhuru wa taifa letu, lakini pia kinatetea maslahi ya taifa letu.
Bwana Malaika wa Simba, taswira ya soka la Afrika unapokuwa ugenini ni taswira tofauti sana na unavyocheza nyumbani. Unahisi hiki ambacho kimefanywa na Mazembe ni kitu sahihi, lakini kama ni sahihi kwa nini?
Nadhani sisi Waafrika kwanza tuna shida. Katika mchezo wa mpira sisi Waafrika tuna shida. Hii issue ambayo imetokea hapa kwa mtizamo wangu wa kawaida sio sahihi, lakini nikitizama zaidi na pia ni sahihi. Kwa sababu hata sisi tulivyo kule kwao, kutoka kule kwao, mechi yao ya mwisho kabla hii wamefanyiwa vurugu, mashabiki wamepigwa, sawa, wamenyang'anywa simu, na hii sisi sio asili yetu au sio desturi yetu. Yaani Watanzania ndo tunasifika kwa kuwa kuanzia mashabiki na viongozi wote kuwa watulivu katika soka. Hatujawahi kuwafanyia vurugu timu yote ambayo ilifika hapa, lakini wao watu wanaongoza kufanya vurugu, sisi tukitoka tukienda huku kwa ugenini. Na ni mfano mzuri. Yaani hawa wakilalamika kwamba wamefanyia vurugu, nao pia wakumbuke, nao pia wao ndio wameanza. Wao ndio wameanza. Mechi iliyopita wamefanyia vurugu, wamewapiga. Mimi na rafiki yangu yule Kigeregere alienda amepiga hadi simu kanyang'anywa. Rafiki yangu Kigeregere hadi simu kanyang'anywa huyo Yanga. Kwa maana yake nini? Kwamba shida sio sisi. Sisi hatujawahi kuwafanyia vurugu hata timu moja hapa ndani. Na wala sio timu mpaka mashabiki wao. Lakini sisi wa Afrika mechi zetu sisi tunapotoka kwenda huko nje kwenda kucheza, mara nyingi tunafanyiwa fujo.
Ni kwamba uvumilivu umetushinda ama ni namna gani? Maana mchezo wa mwisho pia wa Simba wakicheza uwanja huu huu dhidi ya CS Sfaxien kulitokea rapsha. Ni kwamba Watanzania na sisi uvumilivu unatushinda amani. Lakini katika dhima ya amani, nini ambacho unaweza ukawashauri sasa Watanzania?
Sisi Watanzania kwanza tuna amani na tuna amani ya kutosha, hasa ukiangalia Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Ni rais pendwa, ni rais ambaye ametupa uhuru sisi vijana kuongea, kuwa huru kuongea. Na lakini pia ameifanya nchi, ameituliza, na ndio maana Tanzania ya mama iko katika mikono salama. Kwa hiyo kwa neno amani, nchi iko na amani ya kutosha. Ila katika mchezo wa soka watu watambue kwamba mpira sio kupigana ngumi. Mpira ni mchezo ambao unachezwa mguuni. Kama ni fitina, sio fitina za kufanya vurugu kama hizi. Fitina ziwepo zile fitina za kuhakikisha kwamba uwanjani mtu anafanyaje asitoke na matokeo. Lakini hii imekuwa ni asili. Afrika hii ni asili. Nitashindwa kuizungumza zaidi kwa sababu ni Afrika. Nchi yoyote ukienda kucheza mechi, hata iwe taifa, kwamba nchi ile nchi ikifika pale wao ndo wako huru. Wewe unaonekana wewe ni yatima. Hiyo ndio shida, kwamba kwa mfano kwamba wewe ukifika ugenini unakuwa yatima, alafu wao ndio wanakuwa wanatawala. Hata kama ikawa hawajui mpira, sawa, hata kama ikawa mpira hawajui, watalazimisha ionekane kwamba wao wanajua na wao wana kila kitu. Kwa hiyo kwamba hii iwe funzo kuanzia sio hapa ndani tu, hata nchi ndugu zetu Mazembe kwao wajue kwamba sisi hatujawahi kuwafanyia vurugu. Sisi Tanzania ni nchi ya amani. Hawa Kongo tunaishi nao hapa kila siku, tunaenda tunarudi, sisi hapa tumeoana, sisi tumeoa Kongo, Kongo wameoa Tanzania, tunaishi nao vizuri sana. Sasa kwa haya mambo ambayo kwamba wameyafanya mechi ile ya kwanza kuwapiga mashabiki wa Yanga, ile sisi tulishangaa, na sio kuwapiga peke yao, ni kuwanyang'anya mpaka simu zao. Sawa. Sasa hii mimi inanipa picha gani? Kwamba hiki kitu kimetokea hapa, tumewaonyesha kidogo kwamba hata sisi tunaweza, lakini sisi tunajua soka. Soka ni mchezo wa amani. Nashukuru Mungu sana. Hapa Pacome wa Mchongo amesema.
Sawa, dakika moja tutarejea.